Yes.
Unazungumziaje mchezo wa leo?
Kwa kweli mchezo ulikuwa mzuri, mchezo mgumu sana, lakini nashukuru Mungu kwamba tumepata matokeo, tumeshinda goli 1-0.
Ulipoteza nafasi ya wazi kabisa kipindi cha kwanza. Nini ulikiwaza wakati unapata nafasi ile?
Ni mambo ya mchezo. Target zangu nipige fa engo, lakini ndo bahati nzuri au mbaya beki akaja kabloki kidogo akaupoteza malengo mpira.
Uliahidi kwamba mtakuwa pamoja baada ya kurejea kwenye corona na ukasema kwamba hakika mtapanda ligi. Nini ambacho unakizungumza sasa baada ya matokeo haya kwa ujumla yote kwa pamoja?
Kwanza kabisa nashukuru Mungu, alafu nimezungumza vile kwa sababu timu yetu, naamini timu yetu ni nzuri na tumejiandaa vizuri kuanzia uongozi mpaka wachezaji, ndio maana nikajiamini kabisa kusema vile, na Mungu amejalia inshallah tumekuwa mabingwa ligi daraja la kwanza.
Unajisikiaje kurejea kwenye uwanja wako ambao umecheza kwa muda mrefu zaidi?
Kwa kweli nimefurahi sana kwa kweli, yani nilivyosikia tu kwamba finali inachezwa Chamazi nilifurahi sana kwa kweli, kasema ni fursa pekee ya kujikumbusha kwa sababu uwanja mzuri na nini, si unajua tena lazima kutokana na quality ya timu yetu na tuna wachezaji wengi wazuri, nilijua tutaenjoy sana mpira na tunaweza tukapata matokeo, na Mungu ajalia tumepata matokeo kweli.
Tamani ufunge kwenye uwanja huu.
Sana, nilitamani sana kufunga kwa kweli. Yaani wewe mimi mechi imemaliza sikufunga, nimeassist, nimempa mwenzangu akafunga, lakini roho imeniuma kwa nini sikufunga yani. Haya no, asante bwana. Nashukuru sana, nawapongeza sana na nashukuru washabiki wote wa Dodoma Jiji walikuwa ndani ya Dodoma na nje ya Dodoma kwa kweli. Huu ushindi ni wao, tupo pamoja. Ninashukuru kwa kweli, namshukuru Mungu kwa kujalia ushindi mechi yetu ya leo na kuwa mabingwa daraja la kwanza inshallah.
Anderson Solomon, unazungumziaje mchezo wa leo, umeibuka na ushindi?
Ndio. Na sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu bwana kupata matokeo haya mazuri ya kuweza kuchukua ubingwa wa FDL. Tumepambana sana na tunamshukuru pia mwalimu wetu kwa kutujenga kiakili mpaka tumefika leo hapa.
Nini kimepelekea muweze kupata ushindi huu na mmepoteza nafasi nyingi sana kipindi cha kwanza? Nini ilikuwa shida? Na mlipoenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, mwalimu aliwaambia nini?
Kipindi cha kwanza tulikosa utulivu kiukweli. Tulikuwa tunakosa, tumepata chances nyingi sana lakini tumeshindwa kuzitumia. Ila tumefika kipindi tulivyofika half time mwalimu ametuambia tukifika hapa tu create nafasi, basi ndio hicho kimetokea nafasi moja, Anwar ameweza kutupatia goli.
Hongereni sana.
Na tunashukuru.
Oyo oyo.
Unazungumziaje kufanikiwa leo hii?
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, nimekuwa nahodha wa kwanza wa Dodoma FC, Dodoma Jiji FC kuipandisha ligi, lakini pia kuipa kombe kwa maana ajili ya ligi ya daraja la kwanza kwa ujumla. Kwa furaha yangu ni kubwa sana.
Kipindi cha kwanza vijana wako walikosa nafasi nyingi sana. Mlipokwenda vyumbani mwalimu aliwaambia nini?
Na Mwenyezi Mungu ametujalia tumetoka kipindi cha kwanza tukiwa bila bila, lakini mwalimu alirekebisha yale ambayo yalitokea. Kipindi cha pili tukaweza kutumia nafasi tulioipata, tukaweza kupata matokeo.
Baada ya mechi kumalizika ya Iringa United, nini kilitokea? Mli enjoy au mwalimu aliwaambia msifanye mazoezi msubiri?
No, tulivyoada kumaliza mechi tukajua tuna majukumu mengine yanaendelea. Kwa hiyo tukarudi mazoezini tukajiandaa na mchezo wa fainali na matunda yake yameonekana. Lakini la mwisho nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nyingine pia nimshukuru mwalimu wangu ambaye ameweka msisitizo na kujituma, ametusisitiza kama wachezaji wake na tumeweza kujitoa katika mechi ya leo na tumepata matokeo.
Hongera sana.
Okay.